Zaidi ya akinamama 130 wamepatiwa huduma ya vipimo vya magonjwa mbalimbali na kupatiwa matibabu bure na Hospitali ya MEDEWEL ya Kibaha Mpakani mkoani Pwani. Akiongea na Al Mubashara Television, mganga mkuu wa magonjwa ya akinamama Daktari Moris Mwanyika amesema lengo la MEDEWEL ni kuwapatia huduma zaidi ya akinamama 500 wanaosumbuliwa na magonjwa ya saratani.
Leo tuko katika siku yetu ya kwanza ya kambi ya upimaji wa kina mama. Kwa hiyo tunafurahi tumeanza asubuhi hii na mwitikio ni mkubwa kabisa, ambapo akina mama wamekuja kwa wingi na tushaanza kambi yetu ya upimaji huu, ambapo tunatarajia kwa siku mbili tutaendelea na kambi hii ya upimaji na tunatarajia kuwafikia wakina mama wasiopungua 500 katika siku hizi mbili.
Amesema zoezi hilo linafanyika kwa ushirikiano wa Hospitali ya MEDEWEL na Ibrahim Hajj, linalenga kupima saratani ya mlango wa kizazi na matiti ili kuwakinga na ugonjwa huo ambao umekuwa tishio kwa akinamama.
Tumeamua kutoa huduma hii kwa kina mama bila malipo kwa sababu wakina mama wengi huwa wanakuwa wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Magonjwa mbalimbali hasa magonjwa ya mfumo wa uzazi. Saratani, hasa saratani ya shingo ya kizazi, matiti, mpaka inafikia saratani ni hasa hasa kutokana na kukosa ule uchunguzi wa awali.
Naye afisa tawala na mlezi wa hospitali hiyo Hamida Fazali amesema MEDEWEL inafanya zoezi hilo ili kuunga mkono juhudi za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kutoa huduma za afya.
Nianze kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake katika afya na mama na mtoto, pamoja na ushirikiano mkubwa kwenye sekta binafsi ya kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma za afya stahiki. Pia ninatanguliza shukrani zangu za dhati kwa wafadhili wetu WF Aid, Fauzia Foundation pamoja na TRH kwa kuhakikisha kambi hii ya siku mbili inafanyika katika hospitali ya MEDEWEL.
Kwa upande wao wagonjwa waliofika hospitalini hapo wameipongeza MEDEWEL kwa kutoa huduma hiyo na kuomba iwe endelevu.
Kwa hili tangazo lilivyokuja tumelipokea kwa kweli, na tunashukuru Mungu tumefika hapa, huduma ndo hizi hapa zinaendelea. Kweli tunashukuru wametupokea vizuri na tupo tunafuatilia huduma za vipimo, tuko hapa.
Ina umuhimu mzuri kwa sababu mwenyewe kwamba unajiridhisha jinsi ulivyopata afya yako vizuri, sababu kama umekuja umepima hapo vizuri, inamaanisha afya yako unakuwa unajiridhisha, na mimi naondoka na furaha kama hivi, na kama una tatizo unasaidiwa.
Mpenzi mtazamaji wa Al Mubashara, nikiwa hapa katika hospitali ya MEDEWEL, zoezi la upimaji wa vipimo kwa wanawake vikiendelea, na sasa ni zaidi ya watu 130 tayari wameshapatiwa vipimo hivyo, na zoezi linaendelea ndani ya siku mbili kuanzia leo hadi kesho. Nikiripoti kutoka hospitali ya MEDEWEL, mimi ni Sofia Kedmon wa Al Mubashara.